Tangaza amani ya Bwana katikati yetu, maana tuko hapa kwa kumwabudu na kumuinua. Kuna wale wako vitandani saa hizi wanakula na mipira, wanajisaidia na mipira, lakini mpendwa, tazama tu na ujiulize, kwani mimi ni nani niweze kusimama, niweze kuongea, niweze kutenda mambo yangu? Ni kwa sababu ya huyu. Na ndiposa tuko mahala hapa ni kwa ajili ya kumshukuru na kumuinua. Kwa hivyo tuwache yote ambayo inaweza kuwa nyuma yetu, ambayo inaweza kuwa inatuhangaisha akili zetu, lakini tumtazamie huyu Kristo peke yake, ndiye mwenye amani. Tuamini na tukaweze kuomba. Baba mfalme wa amani, twaje mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza Baba, tukisema ni asante, ni kwa ajili ya amani ambayo umetupa wiki mzima. Hakika tulikuomba wiki iliyopita ulinzi wako, na Baba umetulinda. Hatuna budi ya kuinua jina lako tukisema ni asante. Mtakatifu wa takatifu, kama wanadamu Jehova Jire, tumejua wiki mzima tumepitia katika mambo mbalimbali ambayo Jehova inatutenga na upendo wako. Na asubuhi hii tulinyenyekea miguuni pako Jehova, tukiomba msamaha Baba kwa yote ambayo tumetenda kinyume chako. Baba uweze kutusamea. Jehova utusamee. Baba utusamee.
Samehe.
Tusaidie mwana wa Mungu, ili Baba ukaweze kutuelekeza katika njia zako. Baba ukatuepushe na njia zake mwa shetani, ili jina lako lizidi kutukuzwa.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Wewe ni Baba na utabaki kuitwa Mungu juu ya maisha yetu, maana wewe ndiyo kimbilio, tumaini letu, e mfalme wa ajabu. Asubuhi hii e Jehova Jire, sina budi Baba kukushukuru ni kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Bwana majeshi, pale umetutoa, mahali umetufikisha Jehova, imegharimu mkono wako. Hatuna budi ya kukuinua Baba tukisema ni asante. Tunapowakabidhi viongozi wote wa nchi ya Kenya mikononi mwako pamoja na utawala wake, e Jehova Jire, ukawainue, ukawabariki, ukawatakaze. Zaidi ya mno tunaomba hekima na maarifa Baba, ni kwa ajili ya ulinzi wa nchi ya Kenya, e Bwana. Tunaposhuhudia amani, upendo na ushirikiano mwema, Baba, sifa na utukufu zitakurudia. Wewe ni Mungu Jehova, na tunazidi kusema wewe ni Bwana mtakatifu wa takatifu, Jehova mwenye rehema tele. Tazama, hakika nachukua makanisa yote Jehova ambayo yanakuabudu katika roho na kweli, na ileta mikononi mwako Bwana majeshi. Baba, shusha nguvu zako za Roho Mtakatifu zikaweze kupenya katika makanisa yote, e Jehova Jire, ili watu wako Bwana wakaweze kukuabudu katika roho na kweli.
Yes, Lord.
Tumejua Ibilisi mtu mjanja, ameinua makanisa ya devil worshiper, ameinua makanisa ya Illuminati ni kwa ajili ya kupotosha watu wako, e Jehova Jire, kwa ajili ya kupotosha wana wako, e Jehova Mfalme. Nasi tunasimama kinyume cha makanisa haya tukiyakanyagia chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu Kristo, yakapate kushindwa.
Oh, oh. Jina la Yesu Kristo. Ushindwe.
Mtakatifu watakatifu, onekana, maana wewe ndio kimbilio letu.
Ndio Bwana.
Tunajua kwamba Baba unaenda kutenda na unaenda kumaliza haya makanisa kwa jina takatifu lako, e Bwana.
Tenda Bwana. Yes, Lord.
Sifa na utukufu hata zikurudie.
Ndio, ndio Bwana.
Ninaomba ni kwa ajili ya watumishi wako Baba, wanakesha usiku na mchana, ni kwa ajili ya mioyo za kondoo zako. E Mfalme wa ajabu, wakumbuke katika kazi uliowapa, ukawainua kwa bariki watakaze, hasa wakati mgumu ambao tunapitia hili janga la korona.
Yes.
Bwana, tumejua kwamba hakika Baba changamoto zimekuwa nyingi, lakini mfalme ukiwa Mungu wao utazidi kuwa mtetezi wao.
Ndio Bwana.
Wacha wakatende kazi uliowapa, e Jehova Jire, na sifa na utukufu Baba zitakurudia.
Yes, Lord.
Ninaomba ni kwa ajili ya waamini wote Jehova, ninapoomba nguvu zako za Roho Mtakatifu, wacha Baba zikapenya katika mioyo zetu, zikatuelekeze kutenda yaliyo mapenzi yako, ili Baba viburi zote na mainuko, kila aina yote ya mchafuko ambayo ipendezi mbele zako, tunaiangamiza katika jina la Yesu Kristo, yakapate kushindwa.
Yes, Lord. Oh, Jesus. Jina la Yesu Kristo. Ushindwe.
Tutetee Bwana, utuelekeze katika mapito yako, na sifa na utukufu Baba zitakurudia.
Tutende. Ndio Bwana. Yes, Lord.
Wakati unaleta shule zote mikononi mwako, watoto wetu Baba tunawakumbuka katika haya maombi.
Oh, yes. Ndio Mfalme.
Bwana majeshi wanapoendelea na masomo yao, tunaomba hakika Baba uwepo wako ukaweze kufunua akili zao za ndani, ili wakanakiri yale ambao wanafundishwa pamoja na walimu wao.
Oh, Jesus. Yes, Lord.
Jehova, ukitenda hivyo nitasema ni asante.
Tunapoidai amani katika ndoa zetu, tunapodai ushirikiano mwema katika ndoa zetu, mfalme wa ajabu ukionekana tutasema ni asante. Tunakataa kila nguvu zote za mwovu shetani, tunakataa mimu zote za ibilisi ambazo zinainuka Jehova na kuvamia ndoa zetu katika jina kuu la Yesu Kristo, zikapate kushindwa. Oh, haleluya. Asante Bwana, wewe ni Baba wa amani, na ndiposa tunakuita e Jehova Jire, ya kwamba Jehova naweka kanisa letu la Friends Church mikononi mwako. Masiwa Daudi, mahali umetufikisha imegharimu mkono wako. Hatuna budi ya kukushukuru Baba tunapoanguka miguuni pako, tukiomba rehema zako ni kwa ajili ya kanisa lako e Bwana, ya kwamba utasimama pamoja nayo e Jehova Jire. Baba, tumejua kazi ya ibilisi ni kuja kuua na kuharibu, nasi tunasimama kinyume cha kila nguvu zote za ibilisi ambao amesimama Baba kujenga na kuleta mambo yake ambayo haistahili, ili Masiwa Daudi kanisa lako Baba lisiweze kusimama. O Jehova, ninakataa hizi nguvu zote nikiziamurisha katika jina la Yesu Kristo. Pepo wachafu ambao hawakuabudu Mungu, pepo wachafu ambao hawakutenda kazi ya Bwana, ambao unaweza inuka katika hekalu la Bwana na kuleta mifurugu na kila aina yote ya nguvu za mwovu shetani, tunazipeperusha katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ni Mungu wa urejesho. Tunadai urejesho ni kwa ajili ya kanisa yetu, tunadai amani ni kwa ajili ya kanisa yetu, tunadai baraka zako ni kwa ajili ya kanisa yetu. Jehova Jire, ukaweza kuturejesha mahali ulitutoa e Bwana, mahali ulituwekea msingi e Jehova Jire, ili tukaweze kuliinua jina lako na kulisifu jina lako kwa haki na ukweli e Bwana majeshi, na sifa na utukufu zitakurudia. Ninaomba ni kwa ajili Baba, naomba ni kwa ajili ya viongozi wote katika hii kanisa. Ninapoomba ni kwa ajili ya pisi wetu, kuanzia kwa pisi mkuu hadi mwalimu wa Sunday School, wote Baba nawaleta mikononi mwako. Kila idara nimeiombea ya kwamba Baba utatuinua mahali tumelegea, utatukuta Bwana, ili kazi yako ikaweze kuendelea, kazi yako ikaweze kuonekana. Baba, jina lako likaweze kutukuzwa kwa sababu wewe ni Bwana, na ukitenda hivyo nitasema ni asante. Bariki idara ya kuweka mema, maana wewe ni Bwana. Hawa ndio msingi wa kanisa hili, e Jehova Jire. Tunapowatazama tunaona wewe Bwana wa majeshi. Wainue watakaze ni kwa sababu wewe ni Jehova. Tunaomba kwa idara ya wamama, Jehova Jire, tusimamishe imara katika kazi yako Bwana majeshi. Ukitenda tutasema ni asante. Tunaomba ni kwa ajili ya idara ya nyavu, Mfalme wa ajabu, hao ndio viongozi wa kesho, wasimamishe imara katika kazi yako e Bwana. Baba, ukitenda tutasema ni asante. Tunakushukuru ni kwa ajili ya watoto, wabariki, watakaze, wainue kwa sababu wewe ni Bwana, na ukitenda hiyo mfalme wa ajabu tutasema ni asante. Kwa kanisa kwa jumla, Baba, nalifunika na damu ya mwanao Yesu Kristo, liinue litakase, ni kwa sababu wewe ni Bwana, na ukitenda Baba tutasema ni asante. Nimejua ni mengi mfalme wa ajabu ambao nistahili kutaja katika wakati huu Jehova, na lile ambalo sikuweza kutaja, wacha Roho wako Mtakatifu ajuaye kuomba akazidi kunitajia kupitia kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, naomba na hata kushukuru. Amen. Asante Yesu.
Tupigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tusichoke tukiwa katika nyumba ya Bwana, tusimame praise and worship na wakaribisha kutumbuiza na nyimbo mbili. Praises, two praises. Tupigie Yesu makofi.
Same book. Second Bible reading is from 1 Samuel 25, 36 to 38. 25, 36 to 38. And the Bible says, Abigail went back to Nabal, who was at home having a feast fit for a king. He was drunk and in a good mood, so she did not tell him anything until the next morning. Then, after he had sobered up, she told him everything. He suffered a stroke and was completely paralyzed. Some 10 days later, the Lord struck Nabal and he died. Tutasoma kwa Kiswahili. 36. Abigail aliporudi nyumbani, alimkuta Nabali akifanya karamu kubwa nyumbani kwake kama ya kifalme. Nabali alikuwa ameburudika sana moyoni kwani alikuwa amelewa sana. Hivyo hakumwambia lolote mpaka asubuhi. Asubuhi Abigail alipoona mumewe divai imemtoka. Asubuhi Abigail alipoona mumewe divai imemtoka, alimwelezea mambo yote, na papo hapo Nabali akapooza akawa kama jiwe. Siku 10 baadaye Mwenyezi Mungu alimpiga Nabali akafa. Mungu abariki andiko. Sorry, tusimame sisi wote tufungue hymns zetu. Wamwendea Yesu. Namba 96. Wamwendea Yesu. Tusimame sisi wote.
Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na
Natumaini umeandaa moyo wako kwa ajili ya kupokea na kutenda kulingana na mwelekeo wa Mwenyezi Mungu. Tuamini na tuombe. Jehova uliye juu mbinguni, tunakupa sifa, tunakuabudu maana wewe ni Mungu uliye hai. Mungu wangu wa ajabu, tumefika wakati wa kupokea neno lako. Naomba Jehova ukaandae mioyo yetu kwa ajili ya kupokea, Mungu wangu ajabu. Asante kwa ajili ya mhubiri ambaye amesimama Jehova, ni kwa ajili ya kueneza injili yako siku ya leo. Ninaomba Yesu kamtangulie na ukampiganie, maana wewe ni Mungu uliye hai. Jehova Jire, yale yote ambayo anaenda kunena siku ya leo, Jehova Jire, wacha ikatoke kwako, bali si kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Kamuongoze katika kila jambo, maana wewe ni Mungu anastahili. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliingia hapa Jehova Jire, ni kwa ajili ya kulisikia jina lako. Ninaomba tu Jehova ukawape utulivu katika mioyo yao Jehova Jire, ukawape hekima kwa kupokea na kutenda, maana wewe ni Mungu unastahili. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa, na ni kwa pendo Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Tumpigie makofi mazuri.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Maulana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambaye ametuhifadhi, ametulinda, ametuinua. Mara nyingine tena tunaendelea kumsifu na kumwabudu kwa wema na fadhili zake za milele. Tunajibariki sana wenye tulikaa pwani kwa muda, ikifika wakati kama huu tunafungana koo, lakini kwa neema ya Mungu tutatamka kwa sababu sifa ni zake. Nataka nishukuru Presiding ambaye amesoma kwa utulivu ili akanyoshe mapito ambayo nitapitia, nikanena na enyi wateule wa Mungu ambayo Mungu imempendeza tukutane siku ya leo kwa ajili ya kushiriki neno lake. Na katika somo letu la leo tunataka tujifundishe katika maisha yetu. Maybe we are living, we are doing for granted. Na Biblia ni silaha, inakata kuwili. Biblia inabariki, inatukosoa, inatufundisha na pia inatupa tumaini wakati kama huu ambayo tunahitaji tumaini kuliko kitu kingine chochote katika maisha yetu. Na tumesomewa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa 23 hadi 29, na pia hivi punde tumesomewa Samueli sura ya 5 mstari wa 36 hadi mstari wa 38. Nataka nizungumzie siku ya leo kuhusu maamuzi ya Abigaili ambaye alikuwa mke wa Nabali. Naposoma hiki kitabu, historia yao wawili, usome tu sura ya 25 yote. Nimekatakata kwa sababu ya muda, tunapozingatia maagizo kutoka idara ya afya ya nchi yetu tukufu ya Kenya. Kwa hivyo nimekatakata, lakini tumesomewa vizuri. Na hiki kitabu cha Samueli kiliandikwa ili kutufundisha maisha ya Samueli akiwa mwamuzi wa mwisho, na wakati ambapo Saulo alikuwa mfalme wa wana wa Israeli Na pia hali ya kumchagua Daudi na kumwandaa ili kuwa mfalme shupavu wa Israeli. Kitabu hiki kiliandikwa na Samueli, lakini hata hivyo maandishi mengine yalitoka kwa nabii Nathan, na pia kati unaposoma Chronicles, First Chronicles chapter 1, chapter 29 verse 29. Tumesomewa mstari wa 23 hadi 29. Na 3 na 5 inatuambia wapendwa ya kwamba Abigaili alipomuona Daudi kwa umbali alimsujudia na akamwomba idhini ya kukubali zile ambazo alikuwa nazo, mali ambayo alikuwa nayo, ampatie mfalme Daudi na jeshi lake. Na tunapoendelea inazungumzia kwa ufupi wakati ambapo alichukua nafasi hii na kumwambia, unisamehe kwa niaba ya mume wangu na ukubali, kwa sababu mume wangu hata jina lake linaonyesha ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Wise decision in our life. Maamuzi ya hekima katika maisha yetu. Ni kwa nini huyu mwanadada ama huyu mke anachukua nafasi ya kukimbilia mfalme Daudi? Biblia inatuambia tunaposoma, wakati Daudi alikuwa mafichoni baada ya kumzika, wakati ambapo walifanya mazishi ya Samueli, Daudi na askari wake walikuwa na njaa, na akawachagua akawaambia, nendeni kwa mtu ambaye anaitwa Nabali, ampe vyakula, mlete tutumikie. Kwa sababu Nabali alikuwa amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa na mamia ya kondoo, alikuwa na mamia maelfu na maelfu ya mbuzi. Na Daudi aliposikia njaa kama mtumishi wa Mungu, aliwatuma, enendeni mkamuombe. Alitumia lugha nzuri ya kunyenyekea, akamsifu, akamwombea baraka ujumbe ambayo alituma wale wanajeshi wake. Lakini wakati walifika kwa huyu Nabali, Biblia inatuambia unaposoma, chenye walipata ilikuwa matusi. Daudi ni nani? Ni nani? Ni nini? Anataka nini? Wale watu tu wa vikundi na kadhalika. Hayo ndio matusi yenye yalitoka kwenye kinywa cha Nabali. Wale wanafunzi ama wanajeshi wake ama wafanyakazi wake waliposikia huo ujumbe, walirudishia Daudi, wakamwambia, haya ndio tumeambiwa na Nabali. Biblia inatuambia ya kwamba Daudi alikadhibika na akaapa ya kwamba kesho kufikia wakati kama huu hatutakuwa na mtu ambaye atakuwa amebaki akiwa hai kwa jamii ama familia ya Nabali. Na kabla ya kuondoka, unaposoma mfanyakazi wa Nabali alienda kuona Abigaili, akamwambia, mama, Daudi alituma askari wake ama wafanyakazi wake kwa Nabali ili awahasimu na chakula. Na wakati ambapo walikuja walitusiwa na wamerudi.
Abigael alichukua decision ya haraka, alichukua hatua ya haraka na akaandaa vyakula. Ukisoma hapo utasoma vitu ambavyo alipanga na akasema ya kwamba hivi vitu mpelekee mtumishi wa Mungu Daudi, tangulieni mbele nami ninawafuata nyuma. Hawa wakaondoka wakaanza safari ya kupelekea mfalme Daudi mtumishi wa Mungu vyakula, naye huyu mama mwenye hekima naye akabaki nyuma. Sijui wewe mke, wewe mume, mnapoishi kwa nyumba mnaishi namna gani? Mungu amewabariki, mnaishi pamoja, nyinyi ni mwili moja, mnaishi namna gani? Kwa sababu tunapoangalia mahali ambapo tumefikia, mama amechukua jukumu baada ya mzee kukashifu mtumishi wa Mungu, na mama hakujua chenye Daudi amepangia familia. Mama hakujua mambo ambayo Mungu amepangia familia ya Nabali. But she took a very wise decision ya kusema chukueni vyakula, akapanga kila kitu na akasema pelekeni mbele yao. It shows in that family, mama na mume wake hawakuwa karibu, ilikuwa nchi na mbingu, kwa sababu a good family, wageni wanapokuja mpaka mwashughulikie wote, hata kama mama ameenda mbali ama baba ameenda mbali, tuna rununu mpaka umpigie useme wageni wamefika, kwa hiyo tutawashughulikia namna gani. Lakini Nabali hakuambia mke wake, aliyafanya kuwa mambo ya siri. Lakini ole wao yule mfanyakazi ambaye labda Mungu alimtumikia kuambia mama siri kwa mambo ambayo siri katika familia ni hatari. Siri katika familia, familia itaangamia. Inatakana muwe wazi mnaposikia jambo, mkae mezani, mjadiliane, muamue uamuzi wa busara ambao unaweza kuokoa familia. Nabali ameamua peke yake, amekashifu, ametukana mtumishi wa Mungu, amemuita outlaw, kama vikundi vya uhalifu vyenye mnasikia viko vya kina Al-Shabaab na kadhalika. Hakuuliza mwenye ametuma ni nani, hakuuliza mama ushauri. Mara nyingi wanaume, you have given responsibility biblically as the head of the family, but it's now a time, upende usipende, utakaa na familia yako kabla hujafanya maamuzi. Maamuzi yangu peke yangu kwa hii kanisa haiwezi kusaidia hii kanisa. Maamuzi yetu zote italainisha hii kanisa, itasimama imara. Maamuzi ya kuweka amani kwenye familia haitasimamisha familia, lakini maamuzi ya kuweka amani na youth na youth na Sunday school italainisha familia na familia itabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliamua peke yake. Ndio unakuta tuko na shida katika familia, tuko na shida kwa sababu hakuna maamuzi ya busara. Mwanaume anaona tu mimi ni mwanaume, eh? Mimi ndio mwenye boma, mimi ndio kila kitu. Na ndio imefika mahali hata wanaume wameacha majukumu yao, wamechukua majukumu ya kina mama. Kila mtu ana jukumu lake, mahali ambapo anachezea, mahali.
mtashinda ule mchezo ama hiyo tournament ambayo mnacheza. Huyu Nabali alicheza peke yake kwa sababu anajua, kwa sababu anajiamini. Hakutaka kuinvolve mama. Kama angeinvolve mama, amwambie Abigaili, Daudi ametuma watumishi wake, anahitaji vyakula, anahitaji usaidizi. Wanasaidiana na mama na waseme ndio, bila wamekuja, wacha tuwapatie vyakula waende. But because maamuzi yake ilikuwa yake, akadharau ushauri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akadharau ushauri kutoka kwa familia. Ndiyo Daudi anaapa, anasema kesho kufikia wakati kama huu hakuna mtu atakuwa hai katika hii familia. Nataka nikuulize, wakati ambapo tuko hapa mimi na wewe, maamuzi yetu ni yapi katika familia? Uko na jukumu kama mama katika familia, maamuzi yako ni yapi? Wewe ni mwanaume katika familia, Mungu amekubariki na familia, maamuzi yako ni yapi? Ni ya kujenga familia ama ni maamuzi ambayo Daudi saa hii anasema kufikia kesho hiyo familia haitakuwepo, kufikia mwaka ujao hiyo familia haitakuwepo. Maamuzi yako ni yapi? Umepewa hata nafasi katika kampuni, wewe labda ni supervisor, wewe ni manager, wewe ni kiongozi, maamuzi yako ni yapi? Unajiamulia peke yako ama unaamua na mujibu wa sheria uliopewa? Hilo ni jambo ambalo nataka tujiulize. Mimi ni mchungaji, nimepewa nafasi ya kuhubiria na kuchunga kondoo za Mwenyezi Mungu. Maamuzi yangu ni yapi katika kanisa hili? Ni ya kujenga kanisa hili ama ni ya kubomoa? Ni kitu gani ambacho mimi kama Pastor Muyonga nimetenda? Mungu ananiambia kufikia kesho wewe na familia yako hautakuwa. Let us re-examine ourselves. Wanaume tuache kugonga vifua. Hiyo kifua yako, kifua changu hakina maana machoni pa Mwenyezi Mungu. Hakuna maana machoni pa familia yako. Hakina maana mbele ya kanisa hili. I must humble myself. Ili wakati ambapo nitatoka hapa ama humu ulimwenguni, I leave legacy. Bwana Yesu asifiwe. Majivuno na ndio uongozi umeanguka. I was teaching about church leadership and we found that it is difficult even to define the word leadership, because what we are doing as leaders, as church leaders, we are doing opposite to the meaning of the word church leadership. Kwa hivyo nafasi ambayo Mungu amenipa mimi na wewe tuishi hapa ulimwenguni sio nafasi ya kiburi, sio nafasi ya madharau, si nafasi ya kujivunia mali yako na kukashifu na kudharau wenzako. Ni nafasi ya mimi na wewe kunyenyekea na kushukuru Mwenyezi Mungu na kueneza injili yake. Bwana Yesu asifiwe. This is the business we have to do in this church, in our family, na mahala pa kazi, mahala pa kibiashara ambapo tunafanya. Ni kunyenyekea na kueneza injili ya Yesu Kristo. Sio wakati wa kugonga vifua. Nikisema nimesema. Mama ataenda, watoto watatoroka, watakuwa machokora. You will die a bachelor. If you are a leader, you will remain alone.
Tunataka kuweka Ibrahimu katika mkutano huu. Tunataka kuweka Yakobo katika mkutano huu. Tunataka kuweka Pauli katika mkutano huu. Mwanaume ambaye alitubu na akaokoka na akatoka kwenye laana ya kiburi, ya madharau, ya kuvuruga familia, ya kuvuruga mikutano ya Mungu, kuvuruga nchi, ambaye anabadilika na amebadilika kwa jina lake. Hatutaki mwanaume Nabali. Angalia jirani yako. Tuna Nabali mahali ambapo umekaa. Just look left, right, south, east. Tuna Nabali mahali ambapo umeketi. Unamuona na wewe unajiona kwanza. Unajiita nani wewe mwanaume? Wewe ni Nabali. Kama wewe ni Nabali, nikimaliza kuja nikuwekea hapo mkono. Hukumu ya Mungu iko njiani. Kama wewe ni Nabali, it is a time to come and kneel before God katika maisha yako mwanaume. Wakati nilikuwa nafanya theology, unajua sometimes wanaume wanadharau wanawake. Na mimi nimeuliza tu maswali. Wakati wewe Mungu alikuua akafanya operation ya kutoa upafu na akatoa na akatengeneza mwanamke. Ulipotoka hadi pale ulikuta Mungu amesimama na mwanamke. Unajua chenye Mungu alimwambia? Go and do research. Alimwambia nini? Kwa sababu wewe uliamka tu ukasema beautiful. Unaona maneno yenye mwanaume alisema wakati alitoka kwa tower theater. Wakati aliona tu mwanamke alisema nini? She's beautiful. Lakini tumefika sisi tumeanza kusema mwanamke sura mbaya, mwanamke mbaya, mwanamke pere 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 pere. Mwanamke ndiye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Kama wewe una nguvu, wewe ni mwanamke, enda jenga nyumba tu kwa kiwanja hapo na ukae peke yako. Uone kama mtu atakuja hapo. Chenye utaona hapo ni mapepo usiku ikikunyonga. Hapo penye unakaa wewe mwanaume. Lakini mahali mama yako, hata watoto saizi hii wataenda, wanajua huko tutakula, huko tutakaribishwa. Watoto wadogo tu wataanza Sunday school, na wewe mwanaume, nani atakuja huko? Tujiulize maswali sana. As Quakers, how are we behaving before the people, before our family, before the congregation? Mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Je, unajua chenye Mungu aliambia mwanamke wakati ulitoka tawa? Ulisema tu beautiful. Na story ikafanya nini? Ikakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Weka men hai. Hey, sijaona tai hapa. Hatutaki mwanaume Nabali katika jamii, kanisani na hata katika uongozi wowote, hata ukiwa wa nchi. Tunataka mwanaume Paulo, mwanaume Yosefa, mwanaume ambaye ataokoa wana wa Mungu. Tunataka tuone mwanaume Musa ambaye ataongoza wana wa Israeli. Hatutaki mwanaume Nabali ambaye anakashifu, anatukana, analeta madharau katika jina la Shetani. Na ndio Biblia inasema hapa, she described Nabal the way he was, by name means a fool. Unajua wanawake wako na shida. Biblia inasema Abigail, she was so beautiful. Lakini kwa neema ya Mungu tu Nabali akafanya nini? Akampata. Hata badala ya kushukuru Mungu, mimi ni mjinga, sina akili, sina sura nzuri, umenipa mke mzuri tuishi vizuri. Alikuwa mtu wa kukujia tu pombe na mtu wa kudharau na mtu wa kutozingatia sheria za Mwenyezi Mungu. Kulikuwa na mwanaume huko kwetu, sio kwenu, alifungwa jela miaka 7, akatoka jela. Alipotoka jela akapata msichana akamuoa, watoto wawili wamezaa. Huyo mwanamke alikuwa anapigwa kila dakika. I remember wamama wazee walimwambia, wewe ulikuwa na bahati kupata huyu mwanamke, wakati utakufa utakufa na mke. Hakusikia, aliendelea. Huyo mama alienda na watoto, alikufa bila mke, vile aliambiwa. Kwa hivyo wanaume, tuache kiburi. Mwenye umepata huyo, weka imani yako kwake, siri zako mwambie. Ukiulizwa jambo muulize, tufanye nini? Usiwe kama Nabali, otherwise utakufa bila mke, utakufa bila baraka za Mwenyezi Mungu. Unless we change, we may. Tutakufa bila familia, bila chochote machoni pa Mwenyezi Mungu. Ni sharti tubadilike, tusiwe kama Nabali. Please, wacha tuwe na teamwork, tusemezane, tukosoane, turekebishane na tuombe pamoja na tusimame imara katika familia zetu. Ndio unakuta mauaji yamezidi katika nchi yetu ya Kenya, na haya mambo yanafanywa na wanaume. Nani alikuambia wewe mwanaume ukienda kwa nyumba uue mama, uue maid, uue mtoto na uchome uwashe moto, ndio utaitwa mwanaume? Mwanaume ni mwanaume ambaye ameokoka na amekubali Yesu kama Bwana na analinda familia yake vizuri. Hata kwa vita walikuwa waui mwanamke, lakini Kenya inakuwa kinyume. Wanaume katika nchi hii, let us change. Ukiangalia mstari wa 26 na 7, baada ya huyu mama Abigaili kumsujudu, kumpembeleza na kuzungumza kwa hekima, Daudi alikubali, akabadilisha nia. Unajua, I want to challenge you. Mtu amesema nimeapa, hakuna kuapa, hata kiapo kitabatilishwa because we want peace. Daudi aliapa akasema kufikia kesho wakati kama huu, lakini baada ya Abigaili kumshauri alibadilisha nia yake, akasema kwamba Mungu ni mwema, kwa sababu badala ya mimi kuchukua kisasi, badala ya mimi kurevenge, kulipisha Gani, ambie Mungu, Mungu mwenyewe amhukumu. Not you and me. Not you and me. Ambie tu Mungu, wewe una sababu ya haya mambo kutendeka. Wewe Mungu, wewe let your will be done. Huyu mama alifanya kazi mbili. Aliokoa familia yake. Kitu cha pili, alifanya mtumishi wa Mungu hakumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kazi yetu ambayo tunataka tufanye. And this is why in our Quaker faith and practice we believe in peace, because our Lord Jesus Christ is the Prince of Peace. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ama jambo ambalo alitenda, aliokoa familia, akaokoa Daudi mikono yake, ama ye Daudi asilipishi kisasi. And that is why sometimes let God fight for you. Let us fight spiritual war. Sio vita vya kimwili. Na tutafaulu katika maisha yetu. Even me, mimi kama mchungaji, ukinilima nitaenda nifunge mlango na niombe nasema, God fight for me. Sina nguvu, sina mali, sina silaha, but fight for me in the name of Jesus. And God will fight for you, and you will win, you will defeat your enemies in the name of Jesus. It doesn't matter who you are. Hata mtu akikuja na silaha ya aina gani, ambia tu Mungu, Mungu nipiganie vita, and you will be more than winner in your life. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia ujumbe hapo, soma 2 Samuel chapter 18 verse 32, then Genesis chapter 33 verse 11. Taking revenge in our life or in our own hands, it is not good. Wacha huo mzigo Mungu atuchukulie. Mistari miwili ya mwisho, 28 na 29. Huyu mama alisema, please forgive me if I have offended in any way. Lord will surely reward you with lasting tenacity. You are safe in the care of your Lord. Haya mambo ni mambo ambayo Abigail anaambia Daudi. Anamwambia mambo hapo matatu muhimu. Please forgive me. Na yeye sio yeye alimtukana, lakini yule mama anaomba msamaha kwa niaba ya mume wake, yule mjinga Nabali. Na anaambia Daudi ya kwamba Lord will reward you and with a lasting tenacity. Na anamwambia you are safe in care of the Lord your God. Haya mambo ni mambo ambayo huyu mama ambaye hakukuwa nabii, ambaye hakukuwa nani, aliambia mfalme Daudi. Na kweli na tenacity, ukoo wa Daudi unapata Yesu amezaliwa. Daudi aliyefaliwa licha ya kupigwa vita, Daudi akawa mfalme wa Israeli. Huyu mama aliomba msamaha. Wamama, hata nyinyi mnapoolewa kwenye mji wa wenyewe, unite that family badala ya kugawanya. Kuweni kama Abigaili wa kuleta amani, wa kuombea hata wanaume baraka.
Experiment. Wewe kama nataka mfurugane na mama kwa nyumba asubuhi na uende mahali, na siku nyingine mama akuombee na uende mahali, ukuje kuniambia jawabu siku moja nini ambacho kitakuwa kimetendeka. Akuombee tu mama, akuombee tu na akuombee na akuambia haya, enda. Na siku moja mfurugane na uende, utaniletea matukio. Huyu mama alichukua jukumu, and the time is now right. USW kusimama imara. Mkosoe hawa wanaume kwa njia ya Ukristo. Hatujui kile kitu, hatujui Mungu aliwaambia nini. Muwakosoe ili turekebishwe na hekima kama ya Abigaili, ndio familia zetu zisimame imara. Na ukisimama tu na muunga tu mkono namna hii, anatukana watu, wewe huko, anatukana nani, wewe huko, anafanya vituko, wewe huko, uko na shida. Ombeeni hao wanaume na muwashauri. Na nyinyi wanaume nyenyekeeni. We are all human beings, na sote tutahukumiwa. Kwa sababu kama huyo angezungumza na mke wake, haya mambo yote ambayo yalikuja hayangefanyika. Imagine alichukua hatua peke yake, akawacha mama. Mama akija kuokoa jahazi, maji yashamwagika, hayazoeleki. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto mdogo akizungumza sauti, sikia sauti ya huyo mtoto. Wacha tusikie hata sauti ya watoto. Mungu anaweza zungumza na mtoto mdogo akuambie jambo. Never ignore. Don't ignore. Sikiza sauti ya huyo mtu. Hata kama ni mnyonge, sikia sauti ya huyo mtu. Hata kama wewe ni nani, sikia sauti ya wenzako na ufanye about time. Hata kama ulikuwa unaenda kuua, umeokolewa, hutaua, ushukuru Mungu kwa mwenye amekufanya, hutafanya kile kitendo. Usiseme nimeapa over my dead body na kadhalika. You are wasting your time for nothing. Lazima tufanye ushauri. We like it or not. Hapo unaweza kusoma Samuel, 2 Samuel chapter 7, 11 and 16, then 1 Samuel 20 verse 1. Nataka nisome mstari wa mwisho nikifunga. Fungua na mimi Biblia 36, 38. Biblia inasema hivi: Abigail went back to Nabal, who was at home. Hiki kitutu kinaleta aibu ndogo ndogo. Ha? Sasa niko hapo. Oh, hii. Sorry. Bwana Yesu asifiwe. Abigail went back to Nabal, who was at home having feast for a king. He was drunk and in a good mood. She did not tell him anything until next morning. Then after he had sobered up, she told him everything. He suffered a stroke and was completely paralyzed.
Some 10 days later, the Lord struck Nabal to death. He died. Haya ni huu ni mshahara wa kiburi. Hii ni mshahara wa kutofanya consultation. Huu ni mshahara wa kutovunjika. Huu ni mshahara wa madharau. Huu ni mshahara wa uchoyo. Huu ni mshahara wa kugonga kifua. Are you the one? Am I the one? Jiulize lile swali. Amekufa, alinyima mtumishi wa Mungu chakula. Paralyzed, then dead. Are you paralyzed? Are you waiting for 10 days to die? Or umesimama imara, unatii sheria za Mwenyezi Mungu ukingoja kukuja kwa Yesu Kristo? Friends, David was no mood to listen when he said for Nabal's property. Nevertheless, he stopped to hear what Abigail had to say. If he had ignored her, he would have guilty of taking vengeance into his own hand. No matter how right we think we are, we must always be careful to stop and listen to others. The extra time and effort can save our pain and trouble in the run. Because Nabal was drunk, Abigail waited until morning, telling what she had done. Abigail knew that Nabal, in his drunkenness, may not have understood her or may have reacted foolishly. When we discuss, or when we are discussing difficult matters with people, especially family members, timing is everything. Ask God for wisdom. Ask God for wisdom to know the best time for confrontation and for bringing up touchy subject in our life. May God bless you. Tunataka tuimbe Injili 110, tusimame zote. That is the national anthem of our Quaker men.
Bwana Yesu asifiwe. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema.
Yenye una make in your life, it is a wise decision, na Mungu atazidi kutuongoza. Tuamini na tuombe. Baba, ni asanti, ninakupa sifa, ninakuabudu, ninakutukuza, maana wewe ni Mungu uliye hai. Jehova, neno limepita likatuguza. Jehova Jire, tunaomba Yesu ukaweza kutusamehe dhambi zetu, ukatuelimishe, ukatusimamishe imara, maana wewe ni Mungu uliye hai. Mungu wangu ajabu, tufundishe tu jinsi ya kunyenyekea na kujua kwamba Jehova Jire, bila wewe sisi hatuwezi kamwe katika maisha yetu. Tunakuhitaji sana wakati huu Jehova Jire. Mungu wangu ajabu, hata tunapolemewa tunaomba tu Mungu ukazidi kutujaza na hekima. Whatever the decision we make in our life, it may be a wise decision, Jehova Jire, maana wewe ni Mungu uliye hai na hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu unaweza yote, na ndiposa tumekukimbilia. Mnenaji wetu wa siku ya leo ninamkabidhi mikononi mwako, mahitaji yote yake mikononi mwako Jehova Jire, hata na familia yake ninaikabidhi mikononi mwako Jehova. Nasi pia ambao tuliingia hapa kwa ajili ya kulisikiza na kuliinua jina lako Jehova, tuomba tu Mungu ukaweze kusikia kilio chetu Jehova Jire, kwamba kupitia kwa hili neno tumebarikiwa Jehova, kwamba kupitia kwa hili neno tumesamehewa Jehova, kwamba katika kupitia kwa hili neno Jehova Jire tumebadilisha mwelekeo wetu Jehova Jire, na tumechukua mwelekeo ulio thabiti, maana wewe ni Mungu unaweza. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa, na ni kwa pendo ya Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti. Tulikuwa tumepita matangazo, but I will welcome our presiding clerk. Tutamkaribisha kama ako na jambo. Hana jambo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Nimalizie hapo matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tangazo Catechism classes 1 and 2. Tarehe 1 saa 8 tukutane hapa ili tuendelee na masomo yetu. Tangazo la pili, next Sunday nitashiriki chucha, kwa hivyo hatutakuwa pamoja. Alafu mwisho tarehe 13 hatutakuwa pamoja nanyi, Mungu akipenda, siku ya monthly meeting. Nimealikwa Kericho monthly meeting, barua iko njiani. Kwa hivyo tungeenda na nyinyi, lakini maneno ya corona na safari ya mbali. Na huu mwaliko nitawaambia sababu. Nilitoka Kericho 07 nikikuja Ngong Road monthly meeting. Zima hii kitu yako bwana, angalisha upande. Unajua nazungumza hivyo kwa sababu hata mtu akitusi hapa unaweka kwa mtandao. Hiyo sio mzuri. Nilihutumu Kericho. Kwa hivyo tangazo ni ile. Nilihutumu Kericho. Kericho ilikuwa inakandamiza wachungaji, inasumbua wachungaji. Na wachungaji huko ukitoka huko kwa njia mzuri, kila mchungaji anatoka akilia, akilia. Wamefika mahali sijui after 11 years or how many years, wamesema niende huko. Na mimi nauliza, hata wenye walitoka mbele yangu walikuwa wanasumbuliwa na viongozi, wengine wameretire.
Wengine wamekufa,